Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, bado si tuko tunaendelea kutafuta watu mbalimbali ambao hawa ni wazungumzaji wa Kiswahili. Ni kama nikukumbusha tu kwamba siku ya leo ama tarehe 7 ya mwezi wa 7 huwa ni siku ya kukienzi Kiswahili duniani, na nimekuwa na mtangazaji lakini sasa na mwigizaji wa siku nyingi, wengi mmemwona kwenye tamthilia mbalimbali. Anakwenda kwa jina la Juma Mrisho. Kwa hiyo huyu naye amekuja kuungana na Waswahili wenzake maeneo ya Swahili Pot ili kukienzi Kiswahili. Kwanza, unajisikiaje siku ya leo kuwa sehemu ya miongoni mwa wazungumzaji wa Kiswahili ambao wako hapa siku ya leo?
Nimefurahi sana kuwa mahala kama hapa. Tena nasema imechelewa kuja, ingekuja kabla miaka 5 nyuma iliyopita, kwa sababu Kiswahili ni lugha 10 bora duniani. Kwa hiyo wamechelewa kuileta hata hivyo. Lakini nashukuru kwamba wameitambua.
Wengi wanakanganyika. Hivi chimbuko lako ni Kenya ama ni Tanzania?
Mimi ni East Africa. Wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki miaka ya 70 tulikuwa hatuna mipaka hii iliyowekwa na vijana wa siku hizi kwenye serikali zetu. Tulikuwa hatuna mipaka. Kwa hiyo utakuta babangu kutoka Tanzania, mimi nikaja hapa, nikakaa hapa, nikaoa huku, mdogo wangu yupo Uganda, mshangazi yangu yupo Burundi. Sasa sisi tulikuwa wa East Africa, lakini kutokana na ulamali na tabia ya kujilimbikizia madaraka wakaikata mipaka na kutufanya sisi uraia tukose ule udugu tuliokuwa nao asili. Naomba sana serikali itakayoingia madarakani ikumbuke kuondoa hivi vizuizi na tabutabu, tukae kama zamani.
Sasa siku ya leo ni kuenzi Kiswahili, lakini kuna swala la kwamba kuna utasikia mtu anakuambia kuna Kiswahili cha Amu, kuna Kiswahili cha Unguja. Vipi unaona hii inaweza kuathiri Kiswahili chetu, kwamba ukienda kama Amu, mtu ambaye yuko Mombasa anaweza asielewane vizuri na mtu ambaye yuko Lamu? Unaizungumziaje?
Unajua kuna Viswahili vyote hivyo vikaja ikaitwa Kiswahili kimoja tu, Standard Swahili. Hii Standard Swahili ndio isomeshwe mashuleni. Zisomeshwe lahaja. Kiamu lahaja, Kimvita lahaja, Kimtangata lahaja, Kilungwana lahaja, ziko lahaja 14 hizi. Sasa hizi zisifundishwe, wafundishwe Standard Swahili. Na Standard Swahili wawalazimishe watoto kutamka sawa sawa Kiswahili kinavyotakiwa kutamkwa. Huwezi kunitamkia barabara ukanitamkia balabala, alafu mimi nikakuacha kama mwalimu, nitakuwa nimekupotosha. Lazima utamke barabara. Tafadhali basi ipatikane hiyo dhali itamkwe. Hapo tutakuwa tutatamka Kiswahili standard. Hicho kitamfanya mtu wa Pemba akielewe, mtu wa Unguja aelewe, yani lahaja zao zitakuwa zinakuwepo, lakini atakuelewa wewe msemaji. Unaona, hiyo ndio raha ya kuzungumza Kiswahili katika standard Swahili, Kiswahili cha wastani. Sio kibaya, sio kirani, lakini kilichotengenezwa kwamba lahaja zote zinatumika. Lakini katika standard. Hiyo ndio.
Hapa nchini Kenya kuna zile lugha za mtaa, wengine wanaita Sheng, na ziko nyingi sana. Unadhani hii labda inachangia kwa kiasi gani, ama ni kwamba hatukithamini Kiswahili ndio maana hizi lugha jamaa wanakuja wana overtake, wanakuja na lugha yao na ina trend? Kwa mfano sasa kuna lugha ambazo ni za kimtaa na zina trend hata kushinda hata Kiswahili. Hii unaizungumzia, unadhani tumezembea ama ni kwamba hakuna zile sheria mahususi ambazo tumeziweka ili kukienzi Kiswahili chetu?
Ikiwa wewe Mkikuyu, mkeo Mkikuyu, mtoto wenu mnamfundisha Kiingereza, akiingia nyumbani come here you ya. Sasa wanategemea huyu atakuwa na lugha gani baadaye? Kikuyu atazungumza nusu nusu, Kiingereza atazungumza nusu nusu, na Kiswahili atazungumza Sheng. Makosa ni yetu sisi wazazi kutaka kuiga lugha ya watu na kuacha lugha zetu. Tunataka Kiingereza wajue watoto wakiwa wadogo. Akisimama mbele ya media kama hivi azungumze Kiingereza, I'm called, basi mzee hapo anaona yeye mwanangu kasoma. Hakusoma, ni mpumbavu tu. Kwa sababu lugha ya Kiingereza, mimi ninasema siku zote, lugha ya Kiingereza hata mbwa anajua. Mbwa ukimwambia come here anakuja, mwite kikwenu atakimbia. Unaona? Sasa iko kama lugha hata mbwa anajua, wewe unaienzi sana na kufanya wewe ndio yako ya nini? Na ninawauliza siku zote mpaka kama profesa nauliza, hivi kuna nchi gani duniani iliyoendelea ikapata maendeleo kwa kutumia lugha ya nchi nyingine? Waitafute nchi moja tu kama ipo duniani. Tumepata uhuru siku moja na Wakorea na mwaka mmoja na Wakorea. Leo sisi wa Kenya tunanunua vitu kutoka Korea. Korea wamenunua vitu, wamerudi kwenye lugha yao, wakafundisha watoto wao kwenye lugha yao. Leo wanatengeneza magari, wanatengeneza kila kitu. Yaani tunanunua bidhaa kutoka kwao. Sisi tukang'ang'ania Kiingereza hatukufika kokote, mpaka leo bado tuko pale pale. Hata baskeli hatutengenezi.
Umeelewa? Sasa matatizo yanakuja hapo. Sisi Waswahili, sisi wa Kenya tunataka tuzungumze Kiingereza kiwe ndio lugha yetu badala ya Kiswahili ambacho ndio asili yetu. Maanake kama watu hawajui asili ya Kiswahili ni Kenya, sio Tanzania wala sio Unguja, Kenya.
Wapi tulipokosea sasa? Maana Watanzania wenzetu kule hata bungeni, ukienda shuleni Kiswahili kinafunzwa kila, lakini Kenya hapa imekuwa ni.
Kuna msemo, kuna shairi niliandika wakati huo zamani, niliwaambia kwamba Kenya ikazaa mwana ikashindwa kumlea, Tanzania ikafanya njama ikamtetea, Uganda ikatafuta kama ikamfukia. Umeona eh? Sasa Kiswahili Uganda kilikuwa kimefukiwa kabisa, Tanzania kimelelewa, Kenya kazaa tu, hakujali. Unaona, hakujali kabisa. Alafu kitu cha ajabu ni kwamba tuna maprofesa wengi sana wa Kiswahili Kenya kuliko hata Tanzania. Hapa maprofesa wengi na wazuri, lakini ndio hawakemei matamshi mabaya redioni, hawakemei lugha zinatumiwa kwenye hivi redio vidogo vyao vya kipumbavu. Wamenyamaza tu kimya, na wao ndio tunawategemea waseme. Wao ndio wataka waondoe ili kwanza. Jamani, hiyo lugha msitumie, sio nzuri. Hawasemi bwana. Wewe ushaona wakiteta hiyo? Kwa mfano leo taarifa habari nasema waziri anaweza
Lakini baraza la Kiswahili nchini liko wapi hayo yote yakitendeka?
ndio nakwambia maprofesa ndio kwenye baraza hilo, maprofesa ndio wako kwenye baraza hilo wengi. Alafu wote hawasemi. Sasa utaokolewa na nani sasa? Mimi siwezi kusema kwa sababu niko nje. Nikisema naambia anatafuta kula yule. Kumbe nalilia lugha iwe sawa sawa. Mimi sikubali, siendi kwa Muhindi mimi nikamwambia jambo bana. Lakini utakuta Mswahili anakwenda kwa Muhindi anambia jambo bana, mimi nataka nunua. Wewe ndo yeye ndo apate tabu sasa kwako wewe. Ujambo nataka kitu fulani. Hiyo kitu gani? Naambia sio hiyo, hicho kitu gani? Tungejua wote. Lakini sisi tunajidhalilisha kwa kuiga. Naona.
Shukrani sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, amekuwa ni Juma Mrisho, mwigizaji wa siku nyingi, na kama ulivyomsikia basi ni kwamba tuache kuiga vya watu bali tuweze kulea vya kwetu. Mimi niko hapa maeneo ya Swahili po, nitakuwa nakuletea watu mbalimbali wakereketwa wa lugha ya Kiswahili tuweze kuzungumzia tuna jinsi gani tunaweza kukienzi na kukikuza Kiswahili chetu.